Mimi naitwa Teditino kutokea AFM Dodoma. Mashindano ya Mapinduzi tunafahamu tayari yamekwisha kuanza na yameanza tokea tarehe 2 mpaka leo hii ni tarehe 5 kama sikosei, na naona mashindano ambayo yanaendelea tu kuwa na timu za bara kuwa na mwendelezo ule ule ambao wamekuwa nao tokea misimu ambayo imemalizika. Cha msingi tu wanapokezana, msimu huu atachukua huyu, msimu huu atachukua huyu. Kwa hiyo ukitazama kwa upande wa timu za bara zote tayari zimepata ushindi. Jana kacheza Namungo kapata ushindi wa pili, Azam pia jana akacheza mpata ushindi wa kwanza. Leo hii Simba wanacheza na SLMView, pamoja pia Yanga watacheza na Taifa Jang'ombe. Tusubiri tu, lakini mi bado imani yangu inanituma pale pale. Litaendelea tu hata kwa msimu huu kwa kombe la bara.
Unafikiri hizi timu za visiwani zifanye nini ili at least ziwe na ushindani ya kidogo kama unapozungumzia Namungo, Azam na Yanga?
Kwa miaka hivi karibuni ligi kuu ya Zanzibar imekosa ushindani, imekosa mvuto, imekosa kila kitu kwa sababu ya kitu kimoja tu, na hata pia timu hazina pesa kwa sababu ya kitu kimoja tu. Ligi ya Zanzibar ni ligi ambayo haina hela, tofauti na ligi kuu ya Tanzania bara ambayo kidogo sasa hivi tunaona wadhamini wanazidi kuongezeka, kuna hela, lakini pia vilabu vyenyewe vina pesa. Kwa sasa hivi msimu huu Zanzibar wamepata mdhamini mkuu, lakini pia wana mdhamini ambaye amechukua zile haki za matangazo. Kidogo ligi kidogo imebadilika, sio sawa na ligi ya msimu uliopita. Kwa hiyo naamini endapo pia hata na msimu ujao hela ikaongezeka na mambo mengine yakabadilishwa, basi naamini hata kombe la Mapinduzi yenyewe ladha yake itabadilika zaidi kutoka kwenye ule ushindani wa timu za bara tu na kuwa ushindani wa timu zote mbili za bara na za Zanzibari.
Unafikiri labda kuna haja ya kualika mataifa mengine kuingia katika haya mashindano ili kuongeza ushindani?
Hapo nyuma ilikuwepo, kulikuwa na desturi hiyo miaka ya nyuma, lakini sasa hivi naona haipo. Ni jambo zuri napoalia kutokea timu kutokea Kenya, kutokea Uganda wanakuja kushiriki pale, kuna vitu vya tofauti unavipata, lakini pia hata pia wachezaji wale unakuwa ndio sehemu pekee ya kujiweka sokoni. Anaweza akatoka sehemu moja akaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia linatakiwa kufanyika.
Na unafikiri kuna hizi timu Simba na Yanga tunaona sasa hivi zimepeleka vikosi vyao full tofauti na misimu mingine. Unafikiri wanaenda kutumia mashindano kama kuwapa nafasi wachezaji wengine ambao hawapati nafasi au wameenda kiushindani zaidi?
Tunaweza kusema vyote kwa pamoja vinakwenda kufanya kazi, kwa sababu inaweza kuwa mpeleka kikosi chote, mwalimu anataka kuangalia wale wachezaji ambao asilimia kubwa hawatumii, anataka kwenda kutazama pia wachezaji pia kama ambavyo nimezungumza asilimia kubwa ambao hawatumii, lakini pia anakwenda kwa ajili ya ushindani. Tunafahamu kwa ajili ya kuchukua kombe la Mapinduzi, Yanga msimu uliopita wamechukua, Simba na wenyewe msimu huu wanajinasibu kwamba wanataka kuchukua, Namungo hivyo hivyo, hata kwa upande wa Azam hivyo hivyo. Lakini pia ni kwenda kuwafanyia majaribio wachezaji. Mpaka sasa hivi ningesema mtu ambaye nampa nafasi kwa ujumla, anazipa nafasi timu za bara kufanya vizuri. Yanga ni bingwa mtetezi, tunaona namna ambavyo wameenda jana, Simba pia, lakini pia Azam nao wapo Namungo pia wapo. Naamini timu za bara zote zitaingia nusu fainali, na ambayo wataingia nusu fainali, ambao watakwenda fainali watajulikana, lakini naamini kombe litabaki kuwa la bara.
Sawa. La bara timu gani?
Bado na imani hivyo litabaki kuwa la bara.
Yanga au Simba?
Yanga, Simba, Namungo, Azam pia nao wana nafasi.
Na kwa Simba ambao unaiona sasa hivi hapa, labda inaweza kafanya vizuri kwenye mashindano.
Kwa namna ambavyo wanazungumza, lakini pia ukimsikiliza kocha anahitaji kila kitu, anahitaji kombe la Mapinduzi, lakini pia wanahitaji makombe yote. Kwa hiyo na kila timu pia inasema hivyo, tusubiri tuone watakavyojipanga, mipango yao itakuwa vipi, wanaweza wakaondoka na chochote.
Yanga pia tunaona wamesajili. Unafikiri hao wachezaji ambao wamesajiliwa inaweza kawa na nafasi ya wao kuweza kujionyesha kwenye mashindano haya ili waweze kupata nafasi kwenye ligi?
Mmoja pia ya wachezaji ambao asilimia kubwa unatamani uingie kwenye kikosi cha kwanza uonekane, mwalimu akuone, ni mojawapo kwenye mashindano kama haya ya Mapinduzi, ambako tunaona kuna wengine walipata nafasi kwenye Mapinduzi wakafanya vizuri, baada ya hapo wakaletwa wakaja kwenye mashindano mengine mwalimu wakapewa majukumu wakatekeleza vizuri wakaaminiwa na mpaka sasa hivi bado wapo. Kwa hiyo inaweza ikawa ni njia sahihi licha ya kuaminiwa kwenye kikosi husika, basi ikawa pia ikakufungulia mlango wa kwenda sehemu nyingine, kwa mfano kutokea kwa wachezaji wa Zanzibar kuja bara. Yeah.
Na tunaangalia Simba wapo kimataifa, inaweza kawa ni nafasi ya wao kuweza kufanya majaribio kwenda katika kimataifa.
Naweza kusema ndio, lakini katika njia ya kocha mwenyewe kutazama, kuendelea kutazama sehemu gani ambako anatakiwa aendelee kurekebisha, maana ndilo tupo katika dirisha la usajili. Kwa hiyo naweza kusema mashindano haya yanaweza kutumika tu kumuonesha njia yeye mwenyewe Pablo Franco anakwenda kufanya nini, kocha kiko vipi, wachezaji wake wako vipi, alionao anatakiwa ongeza wapi, apunguze wapi.